Bana, hapa tulipo ni nyumbani kwa kina Gidion, mtoto ambaye anapitia changamoto kwa maana ana ulemavu wa mikono, na kama unavyofahamu, hivi karibuni alimpoteza baba yake mzazi Mr. Yohana ambaye ndio alikuwa akimlea mtoto huyu na kumwangalia kwa uangalizi wa karibu. Sasa kuna picha ambazo zilitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha yuko msibani, zimewagusa watu wengi sana kwenye mitandao. So leo kuna wakina dada wamekuja kumtembelea nyumbani kwao na wana machache ya kuzungumza. Kwanza ningependa kufahamu jina lako na majina ya pamoja ya marafiki zako ambao mmeungana hapa.
Mimi kwa jina naitwa Maria Frank Mushi. Mimi nakaa Kigamboni. Sisi hapa mpaka kufika hapa kujiunga kwenye hiki kikundi ni tulikutana na video TikTok ambayo ilitugusa, ilivyotugusa mimi nikawa mojawapo wa kucomment. Nilicomment kwa ambao wanahitaji kwenda kumuona Gidion. Wengi wakawa wamenifuata dimu, wakaniambia unga group tuende. Baada ya hapo nikaunga group, kuunga group ndo mpaka leo tumekutana tupo hivi wote.
Na grupu lilipa jina gani na lilichukua muda gani tangia muone hizo picha mkaungana na kuweka idea hiyo ya kuja kumtembelea Gidion nyumbani kwao?
Grupu limechukua wiki ambao video ilivyoanza kutrend ile siku ya msiba, kesho yake niliona video TikTok ndo kucomment vile tukakutana WhatsApp tukaunga group, ila bado hatujalipa jina, maana tumekutana ndo mara ya kwanza tumekutana leo wote.
Na mmekuwa wakina dada ambao mmekuja hapa, labda baada ya kufika na kukutana na Gidion, ni kitu gani ambacho kimewashangaza na ni kitu gani ambacho mmekiona cha kwanza mkasema tunaanza nacho?
Cha kwanza kabisa sisi tulivyoanza kukutana kwenye grupu tulishauriana tutoe mchango, wakaniamini mimi, wakawa wamenitumia mchango. Baada ya kunitumia mchango na mmoja wetu tulimtuma, tukapambana tukapata namba ya Mama Gidion, akaja huku kuongea na Mama Gidion, akapata mazingira, akaja akatuambia, kutuambia ndo tukajadiliana vya kununua, ndo tukafika hapa.
Na mlinunua nini na nini, na baada ya kufika na mmefanya nini hapa nyumbani?
Tulichanga hela kidogo ambayo tulipata, kuna wengine pia hawajafika hapa. Tulioichanga tukanunua magodoro mawili, tukanunua mashuka, mapazia, unga, sabuni, mchele, mafuta, mikeka, neti na pesa nyingine tukampa mama.
Na michango yenu ilichangwa na watu wangapi kwenye kundi lenu?
Kwenye kundi letu wamechanga watu kama 50.
Mapokezi baada ya kufika hapa ilikuwaje kutoka kwa wafiwa, kwa maana ya mke wa marehemu, lakini pia baada ya kumwona mwenyewe Gidion?
Mapokezi yalikuwa mazuri kwa Mama Gidion na Gidion, walitupokea vizuri. Baada ya hapo tulikaa tukajadiliana, tukapika chakula cha mchana, tumekula, tumefurahi sana kwa uwepo wake, tumefurahi sana kwa mapokezi yake.
Hongereni sana kwa moyo wa utoaji na kipindi hiki cha mwezi mtukufu na kwa lazima Mwenyezi Mungu anapokea baraka zenu na aende kuongeza pale ambapo mmepunguza. Lakini tuko na Gidi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Umeona wakina dada wamekuja kukutembelea, kipi umekifurahia?
Mimi naambia tu asanteni, hata siku mkijaliwa tena mje. Mungu awalinde aongoze, msikosee njia, mje salama, muondoke salama. Mungu awalinde aongoze. Amen.
Umefurahi?
Ndio.
Na umefurahia nini haswa?
Mimi nifurahia
Kila kitu. Sawa, huyo ni mtoto Gidion ambaye amezungumza na kuwaombea dua kina dada hawa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kumsaidia na kumpa zawadi mbalimbali za kumfariji, na imekuwa ni siku nzuri kwelikweli. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, asante.